Nimeona majengo kama yanaendelea vizuri, na niendelee kuwaomba tu hawa waliopata fedha hizi waendelee kuzisimamia vizuri, maana mimi kwenye wilaya yangu nilishasema nikiwa bungeni na huwa ninasema kwenye vikao vya ndani, sitakubali kuona mtu anatafuna pesa zinazotolewa na Mheshimiwa Rais, maana wananchi wametuamini, imani ni kubwa mno. Majengo haya ninashukuru, nimepita kwenye shule ya msingi Masumbwe, nimepita kwenye shule ya sekondari Masumbwe, nimepita kwenye sekondari ya Nyakasaruma. Ninafurahi, nimeangalia hata ratio inayotumika ni sahihi kabisa kama BOQ inavyojieleza. Japokuwa kuna changamoto walimu wamejaribu kunielezea wale wanaosimamia haya majengo, na mimi nitakaa na viongozi wenzangu sasa wa wilaya tuone wasimamizi wanapateje pesa ya chakula pamoja na matumizi mengine. Lengo na mazumuni ni kuhakikisha kwamba yani kila kilichodhamiriwa na Mheshimiwa Rais kuibadilisha nchi tunaenda kusonga mbele. Tarehe 15 yakiwa yameshaisha majengo yote tayari na watoto sasa hivi wameshapangiwa. Kwa mfano pale Masumbwe tumeambiwa wamepangwa zaidi ya watoto 800, na kasi umeiona mwandishi iliyopo pale yuko sahihi, lakini na sisi kama wilaya tumezamiria sisi ni tarehe 12 tu majengo yao yameisha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Selemani Mayala, mkuu wa shule ya sekondari ya Masumbwe. Shule yetu ya Masumbwe ilipokea pesa za COVID-19 kiasi cha shilingi milioni 220 tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kiwango hiki cha pesa ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 11 ambayo yanategemea kutumiwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wataripoti mwakani mwaka 2022. Mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizonazo tumepangiwa wanafunzi 800 kuanza kidato cha kwanza mwaka kesho. Kwa hiyo ujio wa mradi huu umekuja kwa wakati kwa sababu mahitaji yetu ni makubwa na utatusaidia sana. Na binafsi nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa mpango huu wa kutujengea madarasa vyumba vyote hivi 11 kwa mkupuo. Nampongeza sana. Na kimsingi tumeanza ujenzi hapa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 na tunategemea kukamilisha ujenzi wetu kwa mujibu wa ratiba ya kitaifa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Kwa jina naitwa Peter Roma Andrew, mkaaji wa Masumbwe, wilaya ya Mbogwe. Kasi ni nzuri, ila maeneo hayawezi yakalingana na kasi inayotakiwa. Kuna uzembe mdogo uliopo, ila tunaomba watu wote walioko kwenye upande huo wa usimamizi wa madarasa wawe serious ili madarasa hayo yaweze kukabidhiwa mapema iwezekanavyo.